Mheshimiwa Goodluck Asaph Mlinga atafuatiwa na Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete. Mheshimiwa Sabrina Sungura ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, nilikuwa naomba kwanza nipende kuwapa taarifa wabunge wenzangu waliotangulia kuongea. Mheshimiwa Aliye Salome ambaye ametoka kuongea sasa hivi anasema serikali hii ya awamu ya tano ndo imefanya mabadiliko mengi madogo ya sheria. Hiyo tafsiri yake kuwa serikali ya awamu ya tano haina masihala katika kuleta maendeleo ya wananchi. Mheshimiwa Ali Saleh alisema kuwa tumefunga milango ya mahakama, yani nchi ambazo zimeruhusu wananchi wake kwenda mahakamani ndio ziko strong. Nawaambia sisi ambao tunasafiri sana nje ya nchi, nataka nimwambie nchi mojawapo ambayo iko very strong na inatikisa dunia sasa hizi ni China. Haina utaratibu wa hovyo wa watu kwenda mahakamani. Na Mheshimiwa Latifa Chande anasema eti hati ya dharura inakiuka katiba ya nchi. Sijui sheria amesomea wapi.
Taarifa.
Hati ya dharura
Taarifa. Taarifa.
haiharibu utaratibu wa katiba.
Mheshimiwa Mlinga, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Mchengerwa.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nimpe taarifa msemaji kwamba msingi wa utungwaji wa sheria kwa misingi ile ile ya hati ya dharura umeainishwa katika ibara ya 80, ibara ndogo ya 3 pamoja na ibara ndogo ya 4 ya kanuni za kudumu za Bunge sehemu ya 8. Kwa hiyo hakuna ukiukwaji wowote wa katiba wakati wa uwasilishwaji wa hati ya dharura ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo nimpe taarifa tu kwamba hakuna msingi wowote wa ukiukwaji wa katiba kwa kuwa hati ya dharura inazingatiwa kwa misingi ile ile ya kanuni ya 80, fasili ya 3 na fasili ya 4.
Asante sana Mheshimiwa Goodluck Mlinga, unaipokea taarifa hiyo?
Asante Mheshimiwa Spika, nimepokea. Hao ndio wanasheria ambao tunawahitaji katika bunge letu hili tukufu. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kuipongeza serikali dhidi ya kuleta mabadiliko haya ya sheria na kwa ajili ya kubadilisha, kuweka utaratibu mzuri wa kutoa mashtaka kwa ajili ya viongozi wetu wakuu wa nchi wa mihimili ya serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, kumekuwa na upotoshaji mkubwa sana huko kwenye mitandao ya kijamii kuwa mabadiliko haya yanaendelea kumlinda rais. Yaani wao wanapotosha, wanataja rais tu, lakini katika sheria hii umewekwa utaratibu kwa ajili ya rais, makamu wa rais, spika na jaji mkuu. Mheshimiwa Naibu Spika, wamesema sio kwamba hawatoshtakiwa, ila watashtakiwa kwa utaratibu huo. Kwa kuwa Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, leo hii hatuwezi kusema eti rais aache baraza la mawaziri aende akasimame mahakamani, spika aache kulisimamia bunge hapa aende mahakamani, au jaji mkuu. Mheshimiwa Naibu Spika, mwisho nimesema napenda kuwaondoa hofu viongozi wa Chama cha Mapinduzi na wanachama wa Chama cha Mapinduzi dhidi ya uchaguzi mkuu ambayo tunaenda kukutana nao, ukiacha tu ya mambo makubwa tuliyotekeleza katika ilani yetu, lakini hata chama ambacho tulihisi kinaweza kikaleta upinzani, mwenyekiti wao juzi amepiga masanga mpaka amekata moto. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niwaondoe hofu wanachama wa Chama cha Mapinduzi kuwa uchaguzi huu hatuna mpinzani, na ndio maana humu tukiongea Stiglitz hawatuelewi kama viongozi wanalewa mpaka wanakata moto afu asubuhi wanakuja bungeni. Tukiongelea ununuzi wa ndege wanaona kama kununua biskuti, tukiongelea SGR wanaona ni vitu vidogo. Kwa hiyo naomba niwaondoe hofu wanachama cha Mapinduzi kuwa uchaguzi huu tunaoenda kufanya hatuna mpinzani. Naunga mkono mabadiliko haya ya sheria hii.
Asante sana.